Hakusema kwamba alikupa mtu ambaye ako perfect, hajakupa malaika. Unajua malaika wako na labda wako na mbawa kuanzia juu mpaka chini, hawana madoadoa na uchafu na vitu vingine.
Yes.
Lakini Mungu alikupa mzazi ambaye ni mwanadamu na wana makosa na wana udhaifu.
Mm.
Udhaifu mwingine ambao Mungu anafungua macho yako wewe kuuona si kwa sababu ya wale, ni kwa sababu yako wewe.
Mhm. Ndio.
Utafanya nini unapoona udhaifu kama huu?
Yes.
Na utaenda wapi unapoona udhaifu kama huu? Hivyo basi inabidi ujue na ujifunze jinsi ya kuficha uchi wa baba yako. Na ningependa kusema hapa hivi leo na nikirudia, unapopata udhaifu wa baba yako unakuwa discussed anywhere outside.
Mhm. Mm. Mm.
Kama mtoto mzuri, toroka iwezekanavyo, do not participate.
Usijiingize kwa haya mazungumzo.
Usijiingize kwa haya mazungumzo, hata kama unajua ni ukweli, hata kama ulishuhudia ni ukweli, toroka, usihusike.
Mhm.
Kuna the right channels za kurekebisha babako akifanya makosa.
Mhm.
Kama uko pale kanisani na pastor wako amefanya makosa, tuna viongozi ambao unaweza zungumza nao.
Mhm.
Viongozi, ukiona kwamba viongozi hawafanyi chochote, ita baba. Kama babako ni mzuri, mimi najua kama ni mimi, mtoto wangu akiniita akisema, "Daddy, nataka kuongea nawe kidogo," na niite kaa niambie, "Daddy, kuna kosa hivi na hivi nalifanya, lakini haikuleta picha nzuri ama ilifanya hivi."
Mm. Mm.
Kama mzazi ni mzuri ambaye amejaza Roho Mtakatifu kwa kichwa vile mimi najua, atarekebika, atajutia, atatubu na ataenda kubadilisha.
Mm.
Ni wazazi tu wakorofi, arrogant, ambao watakukemea na kukufukuza baada ya kuambia kitu cha kuwasaidia. Lakini mzazi mzuri unapomwambia, "Daddy, hapa ulifanya, ungeongea hivi, ungefanya hivi." Na sijamaanisha kwamba sasa uende ukaa ukaanza kuangalia makosa box, kuanza kuandika chini, kwenda kumsema, "Unajua pastor, hapo uliongea hivi ukaongea vibaya.
Ehe, ehe.
Unajua pastor, hivi uliongea hivi uliongea vibaya."
Yeah.
Because wacha nikuambie, anytime mchungaji ambaye ako anointed anaongea chochote under the anointing, hata kama aliongea mwenyewe akiwa unconsciously, inakuwa rubber stamp na inafanya kazi.
Eh. Mm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo make sure you protect your father's image. Your father's image is your beauty.
Mm.
You shine by you serving and protecting the image of your father.